Karibuni.
Asante. Bila shaka wewe ni Mbwela.
Ndio mimi. Kwani nyinyi ni akina nani?
Sisi ni maaskari. Tumekuja kukufuata wewe kukupeleka kituoni kwa sababu wewe ni mtuhumiwa.
Mtuhumiwa? Kwa kosa gani natuhumiwa?
Utakwenda kujua kituoni.
Sawa. Naenda kituo gani?
Mapila.
Na mimi nitaamini vipi kama nyinyi ni maaskari? Maana mmevaa kiraia.
Kneel down, twende chini. Twende chini. Twende chini, twende chini. Ugila.
Ujue mimi kama babako ujue. Nyinyi ndio bana tutoa sasa hivi mnakosa lazi ujue. Wewe mimi ukunifanya namna hii wewe mwanangu kabisa wewe.
Asiwefaze. Emkulibali kwanza, tula kwanza.
Sio vizuri namna hiyo.
Tula nimekwambia.
Lakini naomba usinitoe roho mwanangu, usinitoe roho.
Wewe una mtoto kama mimi wewe. Wewe una mtoto soja kama mimi askari, brigedia, nunda. Nisikilize, nimekuja hapa kwa ajili ya kitu kimoja tu. Nimekuja hapa kwa ajili ya hiyo begi. Sijaja hapa kwa ajili ya mazungumzo wala sijaja hapa kwa ajili ya saundi zako hizo za kigwani. Nisikilize.
Wewe kama mwanangu rafiki yangu.
Nisikilize fadha.
Wewe huna baba na mimi kama mimi hapa nyumbani kwako?
Mimi sina baba kama wewe. Chukulia baridi unachukulia chukulia poa. Sikilize sasa. Lala chini. Lala chini. Ila chukulia poa tu unatembea na mali za watu wewe.
Nimeibiwa! Nimeibiwa jamani, nimeibiwa jamani, na hela zangu nimeibiwa jamani, nimeibiwa. Nimeibiwa jamani, nimeibiwa. Nimeibiwa jamani, nimeibiwa. Kaenda huku. Kaenda huku. Kaenda huku.
Sasa chekelea.
Tano.
Wa vipi wagwana? Shege. Basi.
Oya vipi? Moto shombilombi. Kijiweni ndio natokea hapa.
Kasanga tu mwanangu, si unajua nilikotoka huko.
Kisanga hapo unarusha sometime. Tushakataza mara kibao. Ujue South Africa sisi tusharudi na gani afu watu kama nyinyi mkiingia ovyo sisi tunapiga tu. Na kudedisha afu kumbe mwenetu baadaye tunaanza kulaumiana ujue.
Kuna nini hapa? Oya wewe skolopunye uchawi nini? Mbona unazingua hapa?
Nilipotoka tu huko. Nimepishana na ukweli kwa na kwa soko lile.
Sema nini wewe unazingua? Nishakupanga toka mwanzo. Kifanya mishemishe zako ishia huko, sio nakimbilia hapa. Wanataka kutuchoma au?
Nimekuelewa Nyampara. Na kwa ile itojirudia tena. Hamna.
Kausha basi vipi?
Sema.
Na hizo sometime unaweza tukakuvutia, ujue sometimes sisi tunatembea na chuma kutoka South. Sasa ukaruka tukavuta tukaweka tukajua afu kumbe mwenetu. Na kweli.
Wa, chambi yangu basi ntiririke basi, maana hapa ishakuwa soo baridi.
Wataka kuamsha ibilisi au sio? Kwani namba hujaiona imeingia ndani au?
Mbona ita mambo hayo hapo mwanangu, chambi yangu umetoka ndani wapi? Ulikuwa hujatembea hujafikia huko boy.
Oya wewe, mademu wote ndani.
Wewe jela langu.
Oya, kwa hiyo nakaza. Mbona kwa wanawake wendi, kwa wanaume wendi?
Mimi nipo kote kote, niambie niende wapi?
Basi walinde wa mademu.
Huwa haina kweli.
Bwana wewe, hayo unaongea kweli ndugu yangu? Yaani kwanza kuniambia kwamba mtoto kwenye 1 na 2 kanielewa, yani kila kitu kiko fresh. Mimi nishazoea godoro langu la 5 kwa 6. Hiyo 1 by 1 nitaiweza kweli?
Mtoto kipo tabu. Nyampara atakuja kukuua lile. Wewe baba nani kile? Mtoto ule kitu kushika huko nakaa.
Kiroba unaharibu.
Ndio unasogea. Naam. Wewe shida yako unafeli.
Unaharibu kiroba, kiroba unaharibu.
Naam.
Unaharibu kiroba, unaharibu.
Unaharibu nini? Eh? Shida yako unataka kuona kama ile. Nitakuua lile nyampara.
Kiroba unaharibu.
Unaharibu nini?
Unaharibu kiroba, unaharibu.
Oya wewe tula hapo. Unaenda wapi? Hebu rudi.
Naam.
Wewe vipi? Unanizoea? Afu sikiliza wewe. Wewe mbona mwanaume afu na tabia za kike wewe? Sinaongea nawe mbona unatamanjegeka wewe vipi?
Vipi Nyampara? Upo? Nyampara, ukifa uozi na ukioza unuki mama. Eh?
Unanizoea, si ndio? Piga magoti hapo.
Naam.
Piga magoti. Ina maana wewe si nilikupangilia hapa usije.
Naam.
Sija kupangilia hapa usije, hebu nyanyuka, nyanyuka.
Naua kabisa hani wangu.
Inuka hapo. Usikie au? Kwa wewe ndo una kielele na nyumba za watu, si ndio?
Naam.
Chuchuma hapo. Chuchuma chap. Simama. Chuchuma tena hapo.
Hani, baby, obavu ana kisukari huyo, utaua mama yangu. Hiyo jela hiyo.
Oya. Changanya baridi hapo. Rudia viatu vyako hapa. Unaniachia upupu hapa.
Usije tena utakuja kufa kwenye nyumba za watu wewe. Muone kwanza. Wewe ujambo ni?
Asikiliza. Wewe unazingua unajua. Afu nataka unifanye mimi nionekane kitapa mimi mbaya, si ndio? Nikupangilia nini kuhusu mwenzako yule?
Ani wangu mimi hata sijamuita yule Azizi. Amekuja mwenyewe, mimi nimemwambia kabisa hapa hatari mbwa mkali, lakini yeye mwenyewe kaja. Mimi hata sijamwambia kitu hani wangu.
Choma ndani.
Eh?
Choma ndani hujasikia? Huko ndo ndani au?
We Dibwimbwi. Dibwimbwi. Umefika saa ngapi? Maana mimi nilikuwa naongea na simu, kuna mtu anakuulizia, mimi nimemwambia haupo.
Hapa nimefika muda si mrefu, lakini nimechanganyikiwa hapa nilipo.
Na sijawahi hata kuingia ndani.
Haya, na hilo begi liko wapi? Mbona umerudi bila begi?
Wakati naenda kazini nimekabwa na vibaka wakanichukulia begi yangu.
Aisee, pole sana.
Na ile begi na kila kitu cha kazini.
Haya basi ingia ndani. Sasa utakaa hapo mpaka saa ngapi? Maana ungekaa nje hapa saa zote mimi nisingetoka hapa. Ah, mtihani hii inatukuta binadamu.
Oya mtamu.
Mm.
Sasa mimi najichenga, si ushaona na ndugu yako. Mimi najua kampani kubwa ushaipata.
Sawa.
Shemu wake baridi basi.
Bye.
Kwa unajisikiaje?
Aoni wivu. Utamani. Huyu ndo K-Love. Mahabuba wa moyo wangu. Haya. Unajisikiaje wewe?
Bibie kuna wakutamani, sio kwa gandaika kama lile. Sawa eh? Alafu kwani dada ukumuelewa? Si alikukataza kudate na yule mkaka? Au mwenzangu uelewi siku hizi?
Hapo wewe. Mtoto wewe. Haya, tangulia. Ongoza barabara. Umbea tu kula vitu vya watu upo namba moja.
Karibu kijana wangu. Jisikie kama uko nyumbani. Vipi? Nikuletee kinywaji chochote unachokipenda?
Mimi hakijanileta huko mzee wangu. Ujio wangu usikutishe na usikupe hofu maishani mwako, kwani mimi nimekuwa msaada kwako. Hii ndio sababu kubwa iliyonileta leo hapa. Nyaraka zako ziko wapi?
Nyaraka zangu wakati naelekea ofisini nikakutana na vijana wakanipola, wakachukua nyaraka zote wakaondoka nazo.
Vipi? Ulishatoa taarifa kwenye uongozi juu ya upotevu wa nyaraka zako?
Ndiyo, nimeshatoa taarifa katika uongozi na wanasema wanalifuatilia hili swala.
Hicho ndicho kilichonileta. Mzee Dibwembwe, tambua wewe ulikuwa msaada mkubwa sana kwetu. Toka tunapoanza kazi ulikuwa unatusupport kwa upande wote ambao sisi tunapopita. Ulikuwa unatuelekeza mambo mengi sana. Fanya hiki, fanya hiki. Na tumeyaona matunda yote ambayo ulikuwa unatuelekeza. Sasa kutokana na umuhimu wako na msaada mkubwa uliotusaidia kipindi tuko kazini kwetu, basi nimeona ni vyema nije nilipe fadhila. Sipendi na sitaki kuona ukiwa unanyanyasika, na nikiwa nakaa nikisikiza maneno ya watu wakiwa nakuzungumzia kwa ubaya na kutaka kutoa maisha yako, nikaona si kweli. Dibwembwe, kwa sasa hivi ni vyema uhame nchi.
Vipi? Hati ya kusafiria imeshaandaliwa?
Kana kabineti yangu, kutokana na yote uliotufanyia, basi vyema nikaona nikae na uongozi wangu nizungumze nao ili niweze kuja kukuokoa. Na hivi ninavyozungumza, uongozi ulishakaa na kukuandalia pasipoti kwa ajili ya kusafiri. Na pasipoti hii nimekuja nayo. Na hii pasipoti ina wigo mkubwa sana. Hii pasipoti inakuruhusu kusafiri nchi yoyote ya Afrika kwa sababu ni pasipoti ya Afrika. Hivyo basi, pindi nitakapokukabidhi hii pasipoti, ndipo unapotakiwa kuianza safari yako, kwa sababu ninaweza nikatoka akaja mtu mwingine ambaye mwenye roho mbaya akaja kukuua. Na hii ndiyo salama yako.
Unajua sheria zetu. Mfanyakazi yoyote anapokiuka utaratibu na sheria zetu, basi unajua nini kibaya kinachomkuta. Hivyo basi, sipendezwi nikikuona uko katika matatizo, na ndio maana nimeamua kukutolea, na ndio maana nimeamua kulifanya hivi. Mzee, pasipoti yako iko tayari. Pindi nitakapokabidhi, mara moja umeanza safari.
Asante sana vijana.
Nikutakie safari njema huko uendako.
Hili swala umefikia wapi?
Nilipofikia ni pazuri, ila nimegundua kuna machafu mengi sana yanafanyika katika lile dangulo.
Sasa Mzugu, kazi bado nzito, lakini jeshi la polisi linakuamini sana. Hakikisha umefuatilia na unafahamu kila kitu kutoka kwenye hilo dangulo, na ninachotaka kukijua ni nani aliyemlipa huyu msaada kwa
Labda tu nikutoe hofu. Hiyo kazi nitaifanya, tena nitaifanya kwa uangalifu mkubwa sana, kwa sababu mpaka sasa mtuhumiwa mkuu yupo mikononi mwangu. Ina maana tumekuwa marafiki, na najaribu kumdadisi ili niingie katika kazi anayofanya ili nikamilishe ushahidi wangu. Suni nitakupa ushahidi.
Jitahidi kwa hali. Unapokuwa unaapa kuwa wewe ni askari mtiifu, basi unaapa kufuata sheria na matakwa ya nchi. Kwa hiyo fanya kama polisi wa kweli, usije kuingia tamaa.
Vipi kuhusu Mbwela?
Ah, Mbwela yuko salama, ondoa shaka. Na tunafanya mpango kwa yeye.
Sawa.
Oya Msax,
Mambo zenu.
Mambo yetu yamesimama.
Vipi? Mbona kama shari? Shari.
Vipisi vya sigara, bangi sio biashara.
Oya, Chuga yuko wapi?
Chuga?
Chuga ndio.
Chuga yuko kwake.
Kwake sehemu gani? Nyoosha maelezo.
Yuko kwake kule anakoishi na wadogo zake.
Sikia. Anakoishi na wadogo zake sisi tumeshaenda, afu tumefika kule tumekuta mimavi mitupu, Chuga hayupo wala nini.
Sisi mara nyingi tunakutanaga Danguro.
Oya. Leti maana hiyo. Nisikilize. Oya, sio kweli ujue kuniambia kwamba hujui Chuga alipo wakati wewe ndo rafiki yake siku uko unajifia.
Oya, huyu mdwanzi anaita za kizipi. Tampa hizi.
Kulibali.
Kwa nyama nyamaza.
Wewe Senjele, subiri, subiri kidogo.
Ehe, afadhali leo nimekuona. Vipi, ujumbe wangu umeupata?
Ujumbe wako? Aku, mimi sijapata ujumbe wowote mbona?
Unajua mkaka nakupenda. Nakupenda.
Unajua wewe ni mzuri. Je, nakupenda mwenzio unanimaliza.
Mbona wewe ni watu mimi mama anakataa.
Sogea basi kidogo nikwambie kitu. Sogea.
Unifanyaje?
Sogea.
Nisogee?
Eh. Sogea hapa, sio naogopa nini?
Bwana wewe usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Hivyo ushakutana na mtoto mkali kama mimi? Mtizame. Ehe, unanionaje?
Nimekuona vizuri, naomba nikuulize. Hivi hayo maputo au ni nini?
Haya. Sasa subiri nikupe mchongo. Kwa kuwa leo tumekutana hapa njiani, leo nitakuacha uende. Lakini kesho mida kama hii, mishale hii hapa. Unajua ile mwembe mkubwa pale?
Ndio, wewe naujua.
Naomba kesho tukutane pale nikupe zawadi. Alafu tukikutana ndo nitakueleza haya maputa au nyama za nyongeza.
Umesema kweli?
Kweli.
Kwenye mwembe. Unataka kunipa maembe au?
Nataka nikupe zawadi ambayo hujawahi kupewa. Maembe si unakulaga kila siku wewe.
Kesho jioni.
Jioni jioni hivi. Mida kama hii.
Kwenye mwembe. Sawa, haina shida, nitajitahidi niwahi.
Sawa.
Usichelewe basi.
Aha, unaenda wapi?
Sijui naenda huko, sijui huko, maana hata sielewi.
Nenda huko.
Huko. Bye.
Sawa, bye.
Leo nako kesho nasema penda, unganisha maneno.
Nakupenda. Ah, jamani mkaka.
Kwa hiyo umekuja mtaani leo na lipi la kusema?
Sasa hapa si kwa mwanangu. Mimi kuja kukutembelea hapa, kuja kuona familia. Oya ile ile yani muda wote mimi siwezi kuulizwa kuja hapa. Kwa nini mimi nikuja hapa mwanangu ndo anachukulia vipi kwani?
Unafeli bwana, madili yako unapiga mwenyewe. Ndio maana juzi kati kwenye dangulo pale mimi nikakutupa bichi bila boya. Nikakukataa ni mazima yani.
Kutoka na pigo zako sasa hivi wewe kinyamsisi, kisungura, yani unaenda unapiga madili pap, unapigilia mfukoni kimya, unaenda unapiga pap, unanikataa mimi mwanao naishi maisha mabovu kutoka na wewe sasa hivi umeniweka nyuma. Sio kweli, hatuishi hivyo mwanangu bwana.
Sema mwanangu, hizo hapo lawama, utanipa lawama. Na lawama ujue apewi mbuzi, apewi ng'ombe, ujue anapewa binadamu. Ila wewe hujaelewa. Kama ungeelewa mwanangu, wala usingenilaumu. Kwa sababu kiukweli mimi nilikuwa napiga michongo kweli kinyamsisi, sipingi. Ila mimi ningeshinda tungesherehekea ushindi. Familia yangu mimi nani? Si ndio wewe? Napokuwepo mimi upo wewe baharia, kinyamsisi tunabisha tunapita. Kwa hiyo hata ningepata wewe ungejua tu. Matumizi si tunakuwa wote. Sema kutoka na mchongo ulivyoingia ingia, mimi nikaona hii hapa siri, kama siri acha iwe siri. Nikaishi nao. Sema kutoka na nimeshakuwa majanga afu familia inabidi tujue tunafanyaje.
Kwa hiyo mchongo wewe kakupa nani?
Da, kuna mwana mmoja hivi ndiye amenipa mchongo. Anaitwa
Kange, wewe ni kijana miongoni mwa vijana ambao nilikuwa nafanya nao kazi. Hujawahi kuniangusha hata mara moja pindi nitakapokutuma kazi. Hivyo basi, nina kazi yangu, naomba unifanyie.
Kazi gani hiyo?
Nina shida na begi.
Sijakuelewa bado. Una uhitaji wa begi kivipi?
Na hilo begi lipo kwa mzee mmoja hivi.
Ni mzee gani huyo mwenye hilo begi?
Anaitwa Mzee Dibwimbwi, ambaye si mgeni sana kwako na nadhani unamfahamu. Na hiyo kazi ukinimalizia kuifanya, basi nitakupa kiasi cha shilingi milioni 1.
Kwa nini begi? Na kwa nini milioni 1? Unaweza ukaniambia hilo begi lina nini mpaka unalihitaji?
Kange, hujawahi kuniuliza swali hata mara moja pindi ninapokupa kazi yangu. Kwa nini leo unaniuliza?
Labda nikukumbushe kitu. Mimi kwa sasa sifanyi kazi chini ya hela hiyo. Na mara nyingi kazi zangu ninazozifanya inahitajika dau kubwa sana, kwa sababu kwa sasa nimebadilisha mfumo wangu wote wa kazi na kuheshimu, na ndio maana niko hapa.
Sawa sawa. Natumaini utanifanyia hiyo kazi kwa sababu ni kazi muhimu sana kwangu mimi. Na ndio maana nimetanguliza kukwambia shida yangu ni begi. Na kujua nini kilichomo ndani ya begi sio kazi yako, ni wajibu wangu mimi. Isipokuwa wewe tu unatakiwa ukaifanye kazi yangu kama vile ninavyotaka mimi.
Sasa sikia nikupangilie. Kuna mzee wangu mmoja mtaalamu mjanja mjanja katika mazingira ya chekato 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 maepe. Unajua? Kwa hiyo tukiingia kule mwanangu, tunamkamata chapo. Sema kwa leo mwanangu, leo afanyi kazi. Kwa hiyo tusubiri siku inayofuata.
Sijakuelewa mboy, yaani unazingatia nini? Yaani unazungumzia kwamba ni ile mzee wa ndumba, yani kama begi tunalipata, yani ile shentede, yani fresh, yani baridi, yani nimesema zile kwa siamini amini kwenye masuala ya ndumba.
Nisikilize mimi, hilo limeisha, wewe fuata maelekezo hapo.
Bigi, yaani kiukweli nimechanganyikiwa sana. Yaani mimi natoka bondeni kule makaburini, mbona kumbe ameshatoka.
Mbwela yupo. Sasa sikiliza, wewe unachanganyikiwa na nini? Aliyakuwa mimi ndio niliompeleka jela Mbwela, na kama nimeweza kumpeleka jela, ninakosa wapi uwezo wa kumpeleka tena?
Bigi, hofu yangu kazi itazidi kuwa mbaya kwa sababu tayari ameshatoka yule. Nitafanyaje?
Eh? Mimi sidhani kama tunaweza kufikiria kwa makini vitu vyetu vya msingi alafu tukashindwa kufikiria vita ya namna hiyo. Ni vita ndogo sana ambayo anaweza kuicheza Mgaya. Mgaya chapa ng'ombe. Hebu nisikilize kwa makini. Hatujawahi kushindwa kwa lolote.
Hatujawahi kumhofia mtu yoyote aliyopo chini ya jua. Cha kwanza, imarisha ulinzi, ongeza jeshi, tena jeshi lililokuwa imara kwa ajili ya shughuli zetu. Alafu cha pili, malizia mchongo wa Kange, tena malizia kabla ya masaa 48 hayajafika, kwa sababu ni muhimu sana.
Iya nali ya membe. Iya nali ya membe. Makoko baba bandangala watende. Itaka kuone daga mweza safari ya madini yetu. Lonje. Lonje.
Mkuu, sisi tumekuja bana, tuna matatizo mimi na ndugu yangu. Nikaona mtu pekee ambaye anaweza kutusaidia ni wewe hapa.
Kabisa.
Kwa sababu ulinisaidia hapo mwanzo na ndio maana leo nimemleta na ndugu yangu ili apate msaada.
Yuko na shida gani?
Kiongozi bwana, mimi nina matatizo. Mimi katika masuala yangu ya sagarai, yani kutafuta hela, nilipataga mchongo wa kwenda kuiba begi sehemu. Nilivyokwenda kuiba ile begi, kabla sijalikabidhi kwa mtu ambaye nitakiwa nimkabidhi, ile begi nilikuwa nayo nyumbani kwangu. Siku hiyo nilipata demu. Yule demu kipindi nashindua, uroda ulinikolea, nikapitiwa na usingizi. Basi yule demu aliamua kunikusanyia vitu vyangu pamoja na lile begi aliondoka nalo. Na mpaka sasa na rafiki yangu tumemtafuta sana yule demu, hatukuweza kumpata. Kwa tunahitaji msaada wako tumpate, tupate mali ya watu, pia tuweze kurudisha kwa mwenyewe.
Wakulu. Wakulu. Shida yake iko kidogo sana. Hapa mmefika. Pindo Luchimba. Bananita makoko. Nafanya kukokoloa namna hii. Aya. Oh. Sasa sikiliza. Nitabaonesha huyo mtu mahali alipo na nitapafanyia dawa. Hiyo dawa hatapata nafasi ya kuchomoka mpaka nakutana naye. Oh! Hataweza kuondoka. Kamata hii. Usitoke kwa kinywa chako. Na kuona uko muloho wewe, uko muloho wa sigara. Hiyo wakubwa, ya wakubwa hiyo. Wazee, nataka mubaoneshe fasi alipo hiyo binti. Huyo Shelimu muoneshe. Tazama fasi ku TV.
Yeye kabisa huyu.
Ni yeye, ndio huyo huyo.
Ndo Makoko. Shelimu mzuri yuko anajazia na manyama, lakini yuko nafasi ya mwizi. Ni mwizi
Kabisa.
Sasa sikiliza, nakupatia dawa. Uende kuweka kwa fasi ya kitanda mlilala na yeye. Hatapata kuchomoka hapo mlipomuona mpaka jua linakwenda kuzama, utakuwa umekutana naye. Sema yangwe mkulu.
Yangwe mkulu.
Yangwe mkulu papa. Kongolo mwita bile balole kulanyama. Kongolo mwita bile balole ku.
Bila kwa nchi ya mganga hiyo.
Bakora mpya hii.
Kiongozi, vipi, mboni macho juu juu? Kuna shida gani?
Kuna watu wananifuatilia na sijajua lengo lao ni nini. Hii inaashiria kuwa kuna watu hawana nia nzuri na mimi, na sijajua nani ambaye anawatuma.
Kwa nini unasema hivyo?
Kuna jamaa mmoja alikuwa ananifuatilia, lakini nilimpiga chenga, na huyu jamaa nilivyomuona sio mtu mzuri kwangu. Kuna kitu anakifuatilia kwangu.
Huyo jamaa unamfahamu?
Nikimuona namfahamu.
Na wasifu wake ukoje?
Ni mrefu, ana madevu, amevaa mzula.
Katika pitapita yangu sijawahi kuona kijana wa design hiyo. Lakini labda tu nikutoe shaka, tutamfahamu.
Sawa.
Kwani ulikuwa unatoka wapi na unaenda wapi?
Nilienda kuangalia kaburi la mke wangu, angalau niweze kwenda kumwombea dua kidogo, lakini wakati narudi ndo nakutana na huyo jamaa ananifuatilia kwa nyuma.
Mimi nikuombe kitu mkuu. Kwa vile ndo kwanza umetoka, ukutane kwanza na viongozi, alafu upate muda wa kupumzika, haya mengine yatafuata.
Sawa.
Mjomba, mjomba Chuga. Anyway, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Ehe. Sikilizeni, hapa hakuna cha kulia. Nishasema hakuna kulia. Afuna nyie majirani nyinyi wanafiki. Yaani kipindi mimi natoka Amana pale nadandia gari kuja huko eti konda ananiambia eti we mzee Ngadu usipande kwenye gari na hilo begi lako. Nikamwambia ile begi la marehemu mjomba wangu na ninahisi nitakuwa la mazingira maana mjomba wangu alikuwa Boskangaga. Mjomba, usilie bana. Haya ni maisha. Sasa majirani narudi upande wenu. Nyie ni wanafiki kwa sababu kama msiba haukuhusu, stories zinakuwa zinanoga. Ufiwa sasa wewe mwenyewe mnaniona kama sasa naomba kila mtu atawanyike kwake. Na hesabu 1 2 3 nafunga macho. Naomba muondoke. Dogo. Naona ni jirani sio familia, naomba tunyanyua viatu vyako ondoka. Toka. Kama mapenzi ni popote. Yaani unaweza ukapata demu wako kwenye daladala, unaweza kumpata demu kanisani, msibani, lakini kwenye msiba wangu hamna kuzi yote atapata demu hapa. Sasa mjomba, tukiachana na hayo, mimi mwenyewe na uchungu. Sasa sikilizeni. Nilipotoka kule Amana, ile begi nilopita nalo msizi kama ni rambirambi lishachangiwa labda na wanangu wa huko Somalia, Ubelgiji, Iran. Kuja nilete mazingira. Pasopa wewe, hata kama nimefiwa. Mjomba. Mazingira hapa. Sasa haya mazingira ni begi lilokuwa nalo marehemu alipopata hiyo ajali ya pikipiki. Na nimekabidhiwa kama mjomba, na mimi kama mjomba familia nasema hivi, hili begi nalifungua mimi ni mjomba. Umeelewa? Haina mambo mengi, haina mbwembwe nyingi. Hawa mazingira fungueni wenyewe. Yaani nyewe mnashindwa kuiba mazingira, mnakuja kuiba iba tunguri. Sasa nani ambaye anataka akae kilingeni sasa hivi yake imeshaenda? Enzi zenu mimi mjomba nilikuwa nina kanda. Yaani mimi kikanda mimi naweza nikamwibia mtu simu yake, afu nikamwambia mcheza mapiano kwanza. Akifanya hivi tu Kaliwa huyu anakuwa anacheza hana hasira, lakini mwambie mcheze zile peleka mapanga, si peleka mapanga, peleka mapanga. Hizi sura zinazokuja hizi. Wajomba, kinachotokea tu hakuna jinsi.
Oya, ndio hapo.
Dogo, dogo, ndo hapa pamefanyaje? Ndo hapa wapi? Sikilizeni wazee. Hapa kwangu mimi sijataka shida yoyote. Eti mjomba, ulioalika labda watu walete ma dressing table hapa, kuna mtu tunamcheza? Hakuna. Labda tumesema labda kuna mtu tunamtoa mwali, labda hakuna.
Oya tula nyamaza Vipi mbona kama hivyo
Wewe mimi mwenyewe South Africa kimejaa hapa, sema sina mbwembwe. Kama nyewe mnavuta bangi mnajifanya kuli baraza kuli baraza. Baraza ni baraza, kuli ni kuli na chumba ni chumba. Na choo ni choo vile vile.
Ongea South Beach, ongea kinini? Ila sisi tumekuja hapa na shida na Chuga mwenye begi hili.
Nikumbushe sana. Yaani mnaposema Chuga mnanikumbusha mjomba wangu. Nimemzika toka mwezi wa 6 mpaka leo mwezi wa 2, mimi na maumivu katika moyo wangu. Mjomba huko ulipoenda mjomba wangu.
Mimi mbona simuelewi naongea nini huyo?
Wewe naruka naye.
Una sinshapa begi.
Tula kulibali wewe, kula nyama nyamaza, unaongea kitu gani wewe? Ah, sasa subiri nikuonyeshe. Siku nyingine tunachapa hii hapa hii kulibali, tula, kula nyama nyamaza.
Baba so nyama tu, mimi hata ukiniambia nile mapupu mimi nakula vile vile, yani kuli basi nyamaza.
Alafu unatakiwa ufuate maelekezo. Yaani utakachoambiwa ndio unachofanya kwa sababu sheria tunayo sisi.
Nakubali.
Ushanielewa?
Pasopa wena.
Sheria ifuate mkondo wake. Nyau.
Sawa. Mnamtolea nani macho? Hao ni wanangu. Hao ndio ukisikia familia ndio hao, wala sijawaogopa. Labda niwahakikishie mjua mimi nilikuwaga ni mselamavi. Mimi nilikuwaga nakulaga paka fegi. Yaani mimi nikila fegi nilikuwaga najifichaga chooni, umeona hii? Uhakika ni kitu inaitwa uhakika. Sasa hapa hakuna discussion tena. Naomba piga simu Njombe, piga simu Iringa, mpige na shangazi So mwambie mjomba Ngadu kasema huu msiba umemharibulia maisha yake, katishiwa na watu wasiojulikana. Na pakikucha kama mimi nipo hai na kesi, ila pakikucha nilikuwa nimekufa, nitawatokea usiku, nitawaonyesha kwamba mjomba.
Vipi shoga yangu? Safi, za wewe? Mimi mzima. Hivi shoga yangu, kwa hiyo kitu cha dadako kilichotokea huoni ni cha kustaajabisha?
Ashley, una maana gani kuniambia hivyo?
Maana naona kama yani kuna kitu kinachoendelea hapa katikati. Au wewe unaona msiba upo sawa? Shoga yangu, mimi naona tu uhangaike upande wa pili. Maana kifo cha dadako kinatisha, unajua kinastaajabisha. Alafu mwenyewe shoga yangu umekaa tu hata ustuki. Huoni kama kuna tatizo hapo katikati?
Ina maana unataka kuniambia kifo cha Dachuga sio cha kawaida? Hapo nimekuelewa.
Hivi na mjomba mmuuliza kuhusu msiba, yeye anasemaje?
Sijaongea chochote na wewe mjomba.
Sasa mimi nakushauri, mshawishi mjomba wako mwende kwa mtaalamu ili mkajue umsiba imekuwaje kuwaje, maana ni wa kutisha.
Lakini shida yangu, unajua yule mjomba wangu mwenyewe, sijui kama atanielewa.
Yaani namuona tu mjomba wako kwamba chizi, yaani pale ile siku ya msiba tu anaheka heka, tafikiri ni shughuli, kumbe ni msiba. Jamani. Ehe. Na vipi kuhusu wale waliokuja msibani? Maana sura zinachata, sura nzito. Hivi unawajua kweli?
Kweli sijawahi kuona. Ndio jana mara ya kwanza.
Hilo nalo utabidi uanze kulifuatilia. Tena ulifuatilie kimya kimya hilo jambo. Mjomba wako asielewe kitu, maana kilichotokea pale, yaani full mabega hadi yanatupwa chini.
Umeongea kitu kizuri kweli shoga yangu. Na ndio maana mimi nakukubali. Sasa ngoja nikae na mjomba tuzungumze ili tujue shida iko.
Basi sawa shoga yangu, nikuache. Lakini pole.
Basi sawa, hamna shida. Sawa?
Acha na mimi nikapike. Si unajua sana nitoka sokoni.
Haya poa, baadaye.
Vipi, shughuli yangu umeshaikamilisha?
Bado.
Kange. Ah, Kange, kijana mtendakazi, ninakuamini kwenye kazi yako, hujawahi kuniangusha hata siku moja. Hapa nilipo nimekuja na bahasha yenye donge nono kwa ajili yako. Vipi, hilo begi liko wapi?
Nilikamilisha kulipata begi, lakini ilitokea mistake kidogo. Nilipata begi mapema sana na tukawa tunasherehekea ushindi wetu, lakini kipindi tuna celebrate hapo hapo nilijikuta nimewekewa madawa na mtu nilikuwa nasherehekea naye akiondoka na lile begi.
Kange, kijana mwaminifu, mtendakazi, kwa nini unapoteza begi kizembe hivi? Na unajua fika kwamba lile begi lina umuhimu sana kwa upande wangu.
Sio kusudio langu na wala mategemeo, lakini aliyelifanya ile hakujua anamfanyia nani.
Kange, huo ni uzembe. Ni nani amelichukua?
Labda ningekuuliza swali, katika lile begi kuna nini?
Tambua fika, hata lile begi kuna nyaraka zinazohusiana na kikundi chetu cha Black Mafia. Hivyo basi, hata yule mzee uliyomkaba ndiye muasisi wa hiki kikundi na ndiye mtunza siri mkubwa sana, na ndio maana nilikutuma wewe, na hii yote kwa sababu wewe ulipata cheo kikubwa sana. Sasa basi, siku ya leo hii isiishe, fanya uwezavyo, lazima nyaraka zirudi kwenye mikono yako na unikabidhi mimi. Na kama hii kazi imekushinda, basi tukuongezee nguvu.
Hilo halina shaka, muda wowote kuanzia sasa nitaikamilisha kazi yako, lakini ningependa kukwambia kuwa andaa donge langu nono, kwa sababu sitotaka tena saundi kwa ugumu ninaopitia.
Swala la donge kwangu usijali, na ndio maana nilikutuma kazi, kwa sababu nipo active kwenye majukumu yangu.
Usijali, asante sana.
Nataka kumjua aliyemuua mke wangu.
Utamjua, ila inahitajika uwe mpole kwanza.
Mzugu, unajua kiasi gani kwamba thamani ya kazi yangu imeshuka sana baada ya kunikuta ile tukio, na nilikupa muda mrefu sana toka niko ndani mpaka natoka. Nataka kuniambia kwamba hujajua chochote kile na hujamgundua mtu ambaye kamuua mke wangu, alafu mimi napachikiwa kesi.
Hii kesi nimekabidhiwa toka wewe unawekwa ndani mpaka unatoka, bado naendelea kuifuatilia. Na mpaka sasa nikwambie tu, nipo katika hatua nzuri sana. Sioni sababu ya wewe kuifuatilia hii kesi kwa sasa, kwa sababu mimi nimeshafika katika kiwango kizuri na nimeshafika pazuri.
Unadhani unaweza ukachukua muda gani mpaka ufanikishe hilo?
Hivi karibuni, kwa sababu nipo katika genge ambalo wasiwa wao ni wahalifu. Kwa hiyo hapo nitapata majibu yote na nitakupa mrejesho. Kwa hiyo niko na kuomba mkuu wangu uwe mpole, hiyo kazi uniachie mimi.
Sawa, ila unajua kiasi gani nimeumia na unajua kiasi gani nimevuka nguo katika jeshi la polisi.
Najua unapitia maumivu kiasi gani, ila nikupe tu pole na nikuahidi kitu kimoja, muda wowote ule nakupigia simu kwa ajili ya kwenda kumkamata mtuhumiwa.
Asumani, Asumani ni mwanangu sana. Asumani kanisimamisha ngadu zima matungi. Asumani kanipa kibegi chake, anapaza sauti kimbia. Asumani kibegi chako chanipeleka Segerea. Asumani, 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 naenda kufia jela. Asumani, Asumani.
Sasa hizi.
Hivi wewe unatoka eneo moja kuja eneo lingine, hata kama ni kwenu, mimi mjomba wako unaniambia za saizi. Umekuwa tatizo lenu nyie sasa hivi nilikuwa si wapigi wapigi. Ndio maana tunashushiana heshima. Halafu vuta kumbukumbu kwamba mimi mjomba na majonzi nimefiwa na mjomba wangu Chuga. Mimi mpaka chapati hazipandi. Yaani mimi nakula chapati taratibu hivi mjomba, mimi mjomba niko nakula hivi. Sasa hivi mjomba.
Sasa nilikuwa nakuja huko kwa mjomba.
Salimia, sema shikamoo anko.
Shikamoo anko.
Marahaba, ujambo.
Sijambo.
Ehe, huko ulipoenda unga umepata? Chapati hizi nimekopa bwana. Nikasema nimalizie na kala juisi ngoma kaacha.
Sawa.
Ah, nenda kapike.
Sawa, lakini mjomba.
Lakini nini usije ukaniomba chapati.
Hamna, mimi kuna kitu nataka tuongee.
Unataka kusemaje? Unatakaje? Sitaki ngonjera. Unatakaje? Na mimi mwenyewe najua nimefiwa. Na nimezika. Hata kama sikupika chakula mtaani hapa. Walikunywa watu maji, tukapiga laila ila tumezika, kila mtu akaenda kwake.
Ni kweli? Lakini mimi kuna wazo nimepata. Nafikiri twende kwa mtaalamu. Twende kwa mganga kuhusiana na hiki kifo cha Banchuga.
Yaani ndio maana mimi nilikuwa kila siku nikilala naoteshwa, wewe mchawi, wewe mtoto unapenda ushirikina. Yaani msiba hata 40 haijaisha, kaburi halijadidimia, tunaanza kusema twende kwa mganga. Wewe unajua ushirikina wewe? Ushawahi kuona uchawi wewe? Unaujua uchawi? Ushashiriki uchawi wewe? Au ndo unashiriki sasa hivi uchawi? Labda nikwambie kitu kimoja tu. Mimi imani yangu iko pale pale. Mimi siamini uchawi, lakini nishashuhudia uchawi, mimi nishauona. Uchawi ni mkubwa kama puto. Yaani ukipuliza uchawi unazidi kuwa hivi, ukitoboa mtu kafa. Sijui umenielewa? Sasa sikiliza. Mimi siendi kwa mganga. Kwanza mpumbavu gani huyo ambao kakupa ujasiri mmekaa huko sijui mlikuwa mnacheza mapiano sijui mko mnavaa vinguo vyenu vya uchi uchi hapa amekushauri oh. Wewe. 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 Nani kakwambia?
Hajaniambia mtu.
Sasa hajakwambia mtu kwa mchawi.
Amna, mimi nimefikiria tu kuhusiana na yale matunguli nikaona sio kweli.
Sasa nakwambiaje, ukiniambia nakwambia tutaenda wote. Ila usiponiambia najua wewe ndio mchawi, wewe ndio umemuua mjomba wangu. Nitapiga ukunga hapa tuchomoe ndani humu. Afu mwisho wa siku nikupeleke mahakamani uonekane kabisa wewe ndo Freemason. Toto mdogo mimi, jicho mikubwa Freemason wewe. Freemason. Nani kakwambia?
Hajaniambia mtu.
Aha, wewe ndiye yule. Niambie kuna kitu nitakwambia. Kuna kitu nitakwambia mjomba.
Mimi nilikutana na Ashley ndio anatoka dukani.
Nani?
Ashley.
Ashley. Ndio amekushauri. Unaenda kwa mganga. Sikiliza. Sikiliza, wewe na Ashley wako huyo. Tena kile kitoto sio ndugu yetu. Kila siku nakiambiaga mama yake ndo aliomba ushoga kwangu, ndio maana ananiita mjomba. Lakini sisi hatuna damu naye. Kwa hiyo usisikilize ushauri kwa mtu yoyote. Damu nzito kuliko maji. Tushafiwa, tushazika, tuachane na mambo ya ushirikina, tuendelee na maisha yetu. Kasonge ugali ndani. Usinitolee macho, sikupi juisi yangu. Kwenda.
Mapema. Ondoka. Na kingine kama hujui, usije ukaona chapati na kulapa na juzu ukaona nina hela mjomba. Hii ni rambi rambi, mimi sina hela. Alileta mzee Ibrahim Akwesa hapa. Kasema jamani Ngadu umefiwa, chukua rambi rambi yako. Na mimi na hela kwa sababu mimi ni mjomba, mjomba ni mama, nishawanyonyesha sana. Nishawalea toka marehemu mama yenu amekufa dadangu, msinikumbushe mbali nyie watoto nyie. Bora ungetangulia mbele za haki wewe. Chapati ah. Samahani nilikuwa nimekusahau mwanangu, watoto waleta upumbavu upumbavu.
Mtaalamu, kwanza kabisa niseme asante kwa kazi uliyoifanya. Nimepambana, nimeweza kupata begi langu, lakini kidogo kuna utofauti katika begi langu. Material nilikuwa nikiyatafuta sio yaliyokuwepo. Hivyo cha ajabu nilichokuja kukuta katika begi langu, nimekutana na tunguli, lakini sio yale material ambayo nilikuwa nimeyaplani niyakuta.
Livue kwanza ile begi. Kole bambembe bambembe, kole bambembe bambembe, kole bambembe bambembe, kole bambe. Kole bambembe bambembe, kole bambe. Hapana kuwa na wasiwasi. Hiyo tunguli ni mali yangu mimi. Baada ya kupiga lile pigo, nikajua watu wataliokote ile begi wataiba nyaraka zako. Kwa hiyo nikaamua kutuma tunguli zangu zikakae mule ili watu watakaliokota wakute vitu vya ovyo ovyo tu. Hizo tunguli naondoka nazo. Ile fasi iliyolala na yule binti kwenye ile godoro, kesho asubuhi ukilinyanyua utakuta hizo nyaraka zako zipo vile vile.
Ehe. Hauoni wakubwa?
Shikamoo mjomba.
Shikamoo mjomba, mimi mjomba wako. Hivi wewe mbona unajifanya kila kitu unakifahamu wakati umri wako ni mdogo, umezaliwa 2003? Unakuwa kerere, yani msiba unanihusu mimi alokufa damu yangu, afu wewe unajifanya kerere, yani unapenda kutoa ushauri. Labda nikwambie kitu kimoja tu. Wewe sio mjomba wangu. Mamako ndo alileta shobo. Mamako ndo alileta shobo kwangu. Ngadu naomba tuwe ndugu, ndo akakuzaa wewe, mamako akafa umebaki wewe duniani. Kwa hiyo unaenda na mimi kama mjomba. Na mjomba ni mjomba wako wewe, mimi naitwa anko. Mjomba ana hela. Mjomba anaishi kijijini Dar es Salaam, kwa anaishi maanko wenye hela. Shangazi naye anaishi kijijini hana hela, mjini anaishi anti. Utasikia mtu kwa ngoja nimpigie anti wangu. Sema shikamoo anko.
Shikamoo anko.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani mpumbavu wewe, unatoka kwenu unakuja kumshauri mjomba wangu eti kamshauri anko wako Ngadu mwende kwa mganga, maana kile kifo sio kifo cha kawaida, sijui kifo gani. Wewe unajua vifo. Ushashuhudia maiti wewe? Ushashuhudiaga mtu anakufa hivi, umeona mtu anakufa? Nakuuliza.
Sasa mjomba, hapo mimi nimekosea nini kumshauri rafiki yangu hivyo? Maana kosa lilitokea la kutatanisha.
Sasa wewe unamshauri kwa nini damu yako? Mbona uko kelele? Mama yako ndo aliniomba mimi ushoga tuwe ndugu, ndo maana unaniita mjomba. Ukiendelea sasa, ukiendelea hata pale nyumbani kwetu nitakupiga stop.
Sasa mjomba, kwa hali iliyotokea kwa unaona kawaida?
Ya kawaida kwani inakuhusu? Kwani si kifo cha kawaida tu kile, kama mtu kaanguka chini kanyanyuka kaenda kanisani? Tatizo lenu nyie mabinti vitoto vya 2000 hamuelewi. Badala mpoteze nidhamu katika mdomo, mnapoteza nidhamu katika mavazi, eti mnatutamanisha. Kosa mdomo, ongea upumbavu watu watakurekebisha, ila sio mavazi. Ukivaa mavazi ya kipumbavu watu wanakutamani. Angalia vinguo unavyovaa, unanitamanisha mjomba wako, nianze kusema mapenzi hisia, tikisa kichwa kidogo. Wewe mjomba wangu unavaa nguo za kibahasha bahasha. Sasa sikiliza, sitaki shobo, pita hivi. Sepa, unamsikiliza sikiliza nani? Ndio maana unatembea kama unapiga piga makofi tu, yani anapiga piga piga hivi tu. Yaani vikitu vinakuwa vina kierere, yaani damu sio ya kwako unaleta kierere. Kwani si nimefiwa mimi? Kwani sikafa mjomba wangu mimi? Kwani anahusu kwenda kwa waganga?
Wewe.
Yaani wewe ndio unatamba na bwana wangu hapa mtaani, si ndio? Ina maana hujui mimi nani hapa mtaani, si ndio? Ina maana wewe hujaona wanaume wote hapa kitaa umeanza kutamba na bwana wangu mimi. Yaani wewe unapita mimi kwenye njia zangu, ina maana unaniona kama unaniweza, si ndivyo? Tena yule mwanaume ni mwanaume wa pili dunia nzima kwa handsome boy. Mwenyewe namtia makanyela umo umo yale na ulamba meno yale nini? Unaona mwanya ule rangi ya Dubai unaleta shobo shobo, si ndio? Wewe unajua mimi nimemtunzaje yule? Unajua nimemgharamia nini mpaka pale alipo? Oya. Oya. Mimi sipendi kuingiliwa kwenye anga zangu hata mara moja. Sijui unaelewa wewe?
Au si unajua si wanawake. Mimi niko tayari kuwa mke mdogo nikusaidie.
Unanijibu? Yaani wewe unanijibu mimi? Unamjibu konta wa mji? Yaani nyampara wa kijiji hicho unamjibu? Wewe nani unatamba kwenye anga zangu? Huyu nani? Oya, hujamwambia mimi nani? Oya, yule simchukulie poa. Ina maana hujaona wanaume wote umeacha yule mimi nimpendezeshe namna ile vile. Unamuona mwanya mtoto wa kiume nini kajiachia rangi ya Mwarabu, wewe ndio unaleta shobo pale. Mimi vile unavyomuona yule ndo kiburudisho changu. Yaani vile akicheka cheka, akileta comedy. Mimi nikiwa kwenye steam zangu natulia mdogo wangu, hata kuingia kwenye njia zisizokuhusu.
Mimi nishakubali. Mimi nitakuwa mke mdogo, we mkubwa. We tafuta pesa, mimi namlea mume.
Unaleta dharau, si ndio? Analeta dharau, si ndio? Unaleta dharau. Sasa tulia nikuonyeshe. Unaleta dharau. Wewe niachie nitoe damu huyo. Unaiweza? Oya, sasa sikiliza, ngoja nikuonyeshe. Oya.
Sikia basi, madam jambo lishafika hapa sitaongea naye.
We vipi wewe?
Haina jina. Umesikia? Tutaongea naye. Wewe achana punguka muka hivi.
Hata sikuogopi wewe, sikuogopi.
Wewe unapata nguvu wapi ya kunijibu mimi wewe?
Mimi nitaongea naye. Madam jambo lishafika hapa achana nayo basi.
Kiza kitaa kizima mimi hapa wananijua mimi nani. Kwangu mimi ukinya unazoa mdogo wangu. Oya. Sasa sikiliza nikwambie. Wewe mimi leo nakukaushia. Ila endelea kuingia kwenye anga zangu utaumia mdogo wangu. Mimi sio mtu wa kawaida, usinichukulie poa, usinioneone tu hapa kitaa. Oya.
Sawa dadangu, tutaongea naye.
Sema nini? Wewe mpangilie huyu. Mimi kumwaga damu mimi kwangu sio kitu cha ajabu, natoa utumbo, napika.
Mume wetu huyo, mume wetu huyo. Wewe vipi eh?
Umeetwe. Oya dada.
Wewe si unyamaze ah.
Oya unanijibu? Unanijibu tunaona. Tulia niachie uwanja nitoe damu hapa.
Hebu nisikilize. Hebu tulia nitakufunza. Sasa mimi nitaongea naye. Jambo limeisha.
Na sio kuongea naye. Mpangilie ajue mimi nani katika hichi kitaa. Watu wote wananihofia. Wewe nani usinihofie? Mimi sishindwi kutoa utumbo au kuchemsha supu nikanywa na damu yako nikapaka kama mafuta. Oya. Watu shavuruga vichwa vyetu vina simu muda wote. Oya. Sema nini? Macho bado. I see you.
We nini?
Sasa ndio nini? Wewe unakusahau umezingua hapa na kuelekeza moja mitatu afu na uelewelewe unakaa tuli tala babu wewe.
Mpangilie huyo.
Mwanangu basi ulivodondoka tu ile pi au ulijistua mwanangu hivi nikaamua kutiririka. Oya, nikajua msala, nikajua mavi, nikaanza kutiririka hivi. Kugeuka nyuma na kukuta wewe Mungu.
Yaani kusema kweli, sijui nikuelekeze kitu gani familia. Lakini kiukweli kabisa yani ile thabiti yani mifumo yani. Siku ya jana ni siku moja mbaya sana kwangu. Lakini kijeshi, kindava, kiuni, kigwani. Sisi tunachukulia kawaida.
Sema mwanangu unanikataa sana mshikaji wangu. Pia michongo tu.
Unajua nini? Katika michongo yetu hii tunaoifanya sisi, sio kila mtu anaweza kuchukuliwa tukaingizwa katika michongo. Tuna target afu tuna sheria zetu, afu si kinyamsisi tuki oya. Si hatupigi show za kawaida mboy. Naweza kukuleta kwenye show afu kujikuta ile ndo unadondokea pua, yani ile maumivu kibao, si unajua?
Ana katika maisha ya kiuni poa tu, tunageana michongo, mimi mwenyewe michongo nafanya, maisha poa tu.
Unajiweza.
Najiweza.
Sababu sio unakuja ndani kule kwenye dangulo unacheza cheza kamari unajikuta ile ndo umemaliza kila kitu unajiweza. Pale yenyewe bado yani ile pale cha mtoto, afu zile pale starehe, si unajua?
Yaani mwanangu ananichukulia poa hivyo kwa vile anaona mimi nakaa pale nacheza kama unajua mimi napenda. Mimi mwanangu kote kunakwenda winja winja. Mimi nishachoka ya maisha mwanangu. Naona mwanangu unapendeza, una enjoy, ukianguka sometimes unaanguka na hela. Mimi mwenyewe maisha natamani tugane michongo babu.
Yaani zile starehe kakaangu, nikwambie ukweli. Lakini kwenye show kazi kazi bumpu bampa.
Oya unyabi yani ile mtu akiona yenyewe anaogopa.
Oya babu, kaburi ni tuta tu, mimi nipo tayari kwa lolote lile, winja winja.
Hamna babu. Yaani mimi napenda nikubless mwanangu, nikupe madili, lakini madili yangu mia nchi nyingine. East Africa hii bongo jao, si unajua utakuwa uwezi, si unajua zile. Yaani ile king'anka nchi za watu, yani tushaishi sana afu una maisha kibao ile boom pass, unajua. Chuma chuma yani ukitoa natoa afu ukipiga napiga, si unajua nani anamuwahi mwenzie. Kwa hiyo mimi nahofia one time moja za kuchukua tukaenda afu usirudi.
Unapoingia tunaingia. Wewe nipe nafasi uone. Yaani mwanangu unanichukulia mimi kama wakishua mwanangu.
Baridi basi. Usimwage mbwa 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 kula buyu, mimi nitalifikiria hilo. Au unasemaje?
Baridi mwanangu, fanya hivi.
Haina hiyo.
Bado maneno ya kuzungumza. Mimi nakusikilizia mwanangu, nipe nafasi afu uone.
Tangu kuzaliwa mama sijaona ngozi ya sungula mama ikawa mwangamae. Toka kuzaliwa mama sijaona ngozi ya sungula mama ikawa mwangamae. Kuzaliwa mama sijaona ngozi ya sungula mama ikawa. Karibu.
Asante sana. Bwana mganga bana, mimi hapa nilipokuja hapa
Tulia kwanza wewe, kwanza salamu. Unasalimia wakubwa kwanza wewe. Acha vitu vya ujwele.
tusalimie kwa jina la Jamhuri.
Tomboka.
Sasa mganga, mimi nimekuja kutomboka hapa, nataka nitomboke paka matombo. Nimefika hapa, hali yangu leo kiafya naonekana kabisa sipo sawa. Usiku sijapata usingizi. Mimi na mjomba wangu anaitwa Mjomba Chuga. Huyo Mjomba Chuga yeye kazi yake yeye ni fundi cherehani. Lakini mimi nakwambia kifo alichokufa amekutwa kafa kwenye bodaboda na hajui kuendesha bodaboda. Mimi nahisi hicho kifo kitakuwa kimetengenezwa tengenezwa kisayansi science. Au ni kifo ambacho kimetumwa hapa katika mitandao ya kijamii, labda katumiwa kifo cha TikTok, cha Instagram au cha WhatsApp status. Roho imeniuma sana mganga. Mimi nahisi hichi kifo kitakuwa kimetumwa tu, ndio maana nimekuja kwako nisaidie, nistiri mwana mwenzako. Imegoma kuwaka.
Kweli umetomboka. Kweli umechanganyikiwa wewe. Umechanganyikiwa.
Naomba fegi. Tembezee, na mimi naziweza hizo.
Acha uloho wewe. Acha uloho. Huko muloho wewe. Utakufa. Utakufa kifo cha mubaya. Hii ni ya wakubwa.
Doze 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 watu wa Kongo. Kwa sasa bwana mganga, kwa nini mjomba wangu amekufa afu yupo na begi? Maana natoka pale mochwari wananiambia mchukue mjomba wako mchukue begi. Nikamwambia mimi naondoka na begi kwa sababu mimi naogopa maiti, maana hata marehemu bibi yangu alivyokufa 2002 niliogopa mwili wake, nilikuwa nalia bibi, bibi yangu. Sasa lile begi nilipolichukua mule ndani nimelikuta na tunguri, mimi ndo nilipochanganyikiwa zaidi. Yaani unaweza ukaona tunaongea lakini nimeshachanganyikiwa. Yaani kama unaweza kunisaidia nisaidie.
Aha.
Kama unawika au sio?
Kifo cha muganga Masimango. Kifo cha muganga Masimango. Ui. Mwenyewe. Sikiliza.
Naam.
Bazee wameshatomboka.
Naam.
Sasa wewe mjomba wako hakuwa na kazi hiyo unayosema wewe. Alikuwa na mingo zake zingine anazozifanya ambazo wewe huzijui. Alikuwa mwizi.
Alikuwa mwizi.
Sasa kwenye lile begi lile alienda kumwibia mtu. Na yule mtu akaenda kwa muganga. Muganga akampiga pigo la makubwa, akampiga pigo kubwa kweli. Sasa lile pigo ndo likamuondoa yeye. Likabadilika lile begi mule, vile vitu alichukua zikawa zile tunguli.
Ha, kwa hiyo mimi mjomba wangu Chuga wamempiga pigo Sasa mimi nataka niseme hivi, mimi mwenyewe ni mchawi, mimi ni mwanga, mimi nimeanza kuloga toka nipo tumboni kwa mama yangu. Sasa sikiliza, wewe mwenyewe mganga, mimi nimekuja kukuchora. Nilikuwa nakuangalia kwa uwezo wako, eti tomboka tomboka. Hiyo si mistari ya nyimbo za zamani. Sasa nataka nikwambiaje? Naona unavyovuta hivyo hivyo visigara utakuja kufa. Kama una kazi ya kufanya, kafanye kazi nyingine. Mimi sikuogopi.
Unaleta mchezo.
Zuchu wewe. Umewika saa 7 kweli, vyeti vyako feki baba.
Unasemaje?
Wewe njoo huku maskani nikuoneshe.
Kiwelewele huyo, kiwelewele huyo. Nataka kucheza na makoko, napiga mimi. Wazee, mmemfutisha damu. Sikutaka kujua kama wewe ndio ulifanya hiyo kazi papa.
Asante sana kwa pongezi zako, lakini nimeweza kuikamilisha kazi yako, japo ilikuwa ngumu sana kwangu, lakini cha kushukuru kwa sasa imeshakamilika. Nadhani unaniona nimevaa begi, lakini wewe sikuoni kuwa na hiyo bahasha wala pesa wala fungu lolote.
Pesa itembei kama majani na haionekaniki kama gari. Pesa hukaa sehemu maalumu, hivyo ondoa shaka. Mzigo uko
Ah,
umeuona huu? Nashukuru sana, hivyo nikutakie majukumu mema.
okay.
Sasa mpenzi, mimi nakupigia simu zangu uokoti. Mimi nimekaa huko mbali na force kwa ajili yako. Afu dakika ya mwisho mimi nakupigia simu uokoti na kuita magetoni uji. Maisha mangapi tushaishi? Au kwa sababu siku mbili tatu hizo sijakuwepo, unachukulia baridi? Au kuna watu unaruka nao? Mimi sipendi ujue maisha dharau. Wewe mwenyewe unaijua akili yangu, dakika mbili mbele. Ah, niambie sasa umeniitia nini?
Hamna bwana Crown. Sio hivyo. Na sio kwamba siokoti simu zako au sijibu meseji zako kwa makusudi. Hapa katikati nilikuwa na matatizo tu ya kifamilia. Nafikiri unamjua dada yangu Chuga. Amefariki. Hivyo tulikuwa busy na mambo ya msiba wake. Ndio maana ukaona kimya. Alafu kwenye msiba sikukuona. Nikahisi kabisa utakuwa yani umeamua tu kunichunia.
Wewe kwa sababu unajua nakupenda. Mimi siwezi kukupotezea. Na hizo taarifa za msiba mimi nilikuwa sizijui. Pole sana kwanza.
Asante.
Sawa, niambie mpenzi wangu.
Sawa, kama nilivyokuambia, nilikuwa na msiba wa dada yangu. Mimi nilichokuitia hapa, kuna jambo nataka unisaidie.
Kitu gani? Wewe niambie chochote. Wewe unajua kabisa mimi na force kwa ajili yako. Na nilikuposipo nilikuwa nakuforsia wewe na nimerudi, nipo kwa ajili yako mpenzi wangu. Wewe sema chochote.
Kwa sasa nipo katika uchunguzi wa kujua ajali ya dada Chuga ilisababishwa na nani na kwa nini. Na katika huo uchunguzi kuna watu nimegundua wanahusika, na hao watu una ukaribu nao kidogo. Hivyo nilikuwa nahitaji msaada wako unisaidie kufanikisha hili.
Msaada ni mimi? Kivipi? Niambie mpenzi wangu, sema.
Kuna dada mmoja hivi anasimamia dangulo la hapo kati, na yule dada kuna siku nilikuja magetoni kwako nikawakuta, inaashiria kabisa ni mshikaji wako. Ombi langu kwako unisaidie kufika pale, yaani nifike katika lile dangulo ili uchunguzi wangu ukamilike.
Au unanipanga bwana. Mbona kama unanipanga mapenzi sio kweli bwana. Yaani wewe uende kwenye dangulo? Wewe unachukulia poa, unachukulia baridi. Yaani mpenzi wangu, mai wangu, mchuchu, mampenzi. Nikupeleka kwa watu wanaojiuza, mimi nikuunganishie. Wewe kama kitu kingine chochote sema, lakini masuala kwa dangulo sitaki hata kuyasikia. Naona sasa unaanza kunionyesha makucha yako, si ndio eh?
Crown, sio kwa ubaya, ndio maana nimekuomba wewe. Najua kabisa kwamba wewe ndio msaada wangu, sina mtu mwingine yoyote wa kunisaidia katika hili. Alafu sio kwamba nitaenda kwenye dangulo kufanya vitu vya ajabu, hapana.
Ina maana kumbe unipendi, si ndio?
Sio sikupendi, mimi nakupenda, lakini masuala ya dangulo sio kweli. Wewe unataka kukuswele kule, kule kupiga mtungo. Watu wanaenda pale wote baridi baridi barafu, au unaenda pale unachukua mazingira. Wewe uniambie uende kwenye dangulo eti masuala yako ya kufuatilia sijui kitu gani?
Nisikilize na mimi basi.
Sawa mpenzi wangu, mimi nimekuelewa, nitakusaidia. Lakini naomba uniahidi hautofanya chochote tofauti.
Nakuahidi. Na nafikiri unanijua vizuri mpenzi wangu. Huwa nakupenda. Alafu kuna wanaume wangapi wamenifuata? Tena wana pesa kabisa na nimewakataa kwa sababu yako. Au umesahau?
Oi, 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 oi. Vipi familia?
Fresh.
Utawala?
Shosho.
Vipi maskani leo naona pamepoa na rosto. Rosto. Sema mimi sivutagi sasa hivi, nimeachana na mambo sasa hivi. Unajua umri nao unajieleza eh?
Wasikiliza mwanangu. Yaani ukimkuta mtu na steam date zake anasikilizia, usipende kumchanganya yani. Yaani hujui mtu kagharamikia hizo steam kiasi gani yani. Unajua sometimes mtu anauza roho kwa ajili ya kitu kimoja tu. Yaani steam. Yaani 200 tu ile ya kwenda kuchukulia steam mtu, yaani akirushwa. Poa. Usipende kurusha steam mtu ukimkuta anasikilizia.
Kwa hiyo uji wangu labda hapo unaona hauna umuhimu. Hapana. Mimi hapa ni 45. Mimi sio mchekele. Bwana, mimi shida yangu ni moja bwana. Mimi nimekuja kugundua wewe mshikaji wako ni yule msela msela, na yule msela alikuja katika msiba wangu mimi akanifanyia vurugu, nikashindwa kuzika, nikasafirisha. Na kinachoniuma zaidi nilikuwa nahitaji kujua lile begi lina mchongo gani, linatokea kwa nani au linakwenda kwa nani, kwa sababu nilivyolichunguza mule ndani nilikuta lina tunguri.
Ah, kwa hiyo unanichunguza au sio? Unanichimba ujue undani wangu. Sikiliza sasa. Huo mjomba wako kama ameiba begi ndani ilikuwa lina tunguli, ujue begi kaiba kwa mganga. Kwa hiyo nishakupa majibu jichekeche.
Ha, sasa ani mjomba wangu hawezi akawa mpumbavu akaacha kuiba vitu vya thamani. Sasa kuna hadi iPhone 13 macho matatu. Ashindwe kuiba hata iPhone, aibe matunguri. Huyo mganga amekabwa. Yaani mganga anakabwa. Na kama utakuwa unahusika kwa lolote, mjomba, macho macho.
Sikiliza mwanangu. Watu kama nyinyi kwa choma choma visu, kukata shingo, kukata masikio, kuchemsha supu na kitu na ugali kwa kawaida. Kwa mimi sipendi dharau bwana, ondoka bwana, mimi nitakuumiza.
Sasa sikiliza, usinitishe. Mimi mwenyewe kitambo changu mimi nilikuwa nakata nyama pori. Nikikata nyama pori naenda kuiuza na chemsha supu. Nishakunywa hadi supu ya mbwa. Maana unaambiwa supu ya mbwa unatakiwa inywe ya moto kwa sababu ndio inakuwa tamu. Mimi ndio nilikuwa naambiwa amesika kaka unafanya kadata hadi kwenye masingeli. Tulia basi wewe, tulia.
Usiniletee ushamba bwana nini? Ondoka, mimi nitakuumiza.
Mbona ngoja, mbona unataka paka niache ndalo?
Poa.
Unataka niache ndalo?
Wewe mshamba nini?
Mshamba babako.
Jambo limekamilika na Gamba ameshaleta begi. Nafikiri hakuna cha kuongeza zaidi ya kuwa majasiri kwenye makubaliano yetu. Alipofika tu nilishamwelekeza na nikamwambia aliyeleta begi lazima auawe, lakini hajafanya hivyo. Hofu inakuja pale endapo akibadilika au akaanza kuwa na manjegeka yasiyoeleweka. Unajua kazi yetu haturuhusiwi kumuonea huruma mtu yeyote. Ni hivyo hivyo kama ilivyo kwamba haturuhusiwi kumuonea mtu yeyote asiyekuwa na madhara juu yetu. Nadhani utakuwa umenielewa hapo. Cha kwanza inabidi uanze na aliyeleta begi, uhakikishe anauawa mara moja, alafu rudi kwa Gamba. Fanya hivyo.
Bigi,
Mimi nimekuelewa. Kila maelekezo ulionielekeza nitafanyia kazi.
Basi sawa. Najua.
Nitafanya kwa kila maelekezo ulionipa.
Nakuamini haujawahi kuniangusha, na isije ikatokea hivyo hata mara moja, kwa sababu unajua sijawahi kuwa na kauli mbili.
Naona umekuja. Ulijua shida zitaisha? Hivi wewe utaacha lini hizo tabia zako? Yaani wewe ukija hapa kwangu unakuja kulia shida, ila kwenye mambo mengine huko na watu wako. Hivi upoje wewe? Haya, nataka uniambie kilichokuleta hapa kwangu kitu gani? Maana uishii shida.
Mimi nilikuwa nina shida, lakini sasa wewe unavyonisema hivi mpaka nasikia aibu kusema shida yangu Dauria, lakini mimi nisamee, ule ulikopo msiba tu nilipagawa.
Tena unikome. Sina mdogo kama wewe. Usiyejielewa.
Dada Uria, mimi labda niseme kitu kimoja tu. Siku zote binadamu hajakamilika, na mimi ni mwanadamu sijakamilika. Siku zote binadamu ukipata msiba unapagawa, na ndio maana hata nchi ikipoteza rais inapagawa, tena bendera ndio inapagawa zaidi, inajikuta imefungwa nusu mlingoti. Kwa hiyo mimi naomba nisamee, mimi ni binadamu sijakamilika.
Unajua maana msamaha wewe?
Msamaha sikuomba msamaha tu
Unajua thamani ya msamaha wewe? Yaani wewe wakutufukuza sisi vile kwenye msiba wako kama mbwa. Msiba ni watu, watu ndo sisi. Lakini ukatutimua, sijui kwa kuwa ulikuja na ile begi begi, sijui ilikuwa na vitu gani lile likakutia tamaa mzee wewe usiokuwa na haya. Lo!
kuona nchamba.
Kwa hiyo ulikuwa unategemea nini?
Labda nikwambie kitu kimoja tu. Mimi hata kama nina shida, lakini sipendi shida yangu nisaidiwe na mtu anaochamba chamba na mwanamke stara mdomo. Umesikia? Mimi unaongea na mimi, mimi ni ngadu, mimi ni mwanaume. Na usije ukamkatia tamaa mwanaume yoyote ambaye anapumua, ambaye bado yupo hai. Maisha yana change muda wote. Kuna siku utakuja kuniomba shida zako, uniombe shida zangu mimi, nikusaidie shida zako. Nakuja kwangu mimi.
Kama hivi tumekutana, kati ya mimi na wewe nani ana shida? Wewe si ndio umekuja na shida zako, ushawahi kuniona kwangu nimeleta ngoko zangu na kuja pale nalia shida? Nilikuja kwa ajili ya msiba. Upo. Lakini ukatufukuza kama mbwa. Leo kilichokuleta kwangu kitu gani? Unataka nini?
Yaani usiseme, hata vitabu vyenyewe vinasema kabisa, acha wafu wazike wafu wao. Na mimi pia ni mfu, lazima nizike wafu wangu. Ndio maana mimi nikawatimua, lakini pale nilikuwa nimevurugwa. Na tena usije ukazungumzia hilo begi, unanikumbusha mbali msiba.
Kukumbusha mbali mbali unapajua mbali mbinguni.
Niko na shida zangu binafsi, ila kutokana umeniambia hivyo, mimi naona mimi na wewe bana undugu basi.
Mbona umechelewa? Yaani ile siku ulionifukuza pale kwako, mimi nilikuwa nishakata undugu. Upo?
Sikiliza nikwambie, sisi ni binadamu na binadamu tunakutana, milima ndo haikutani. Kaa ukijua nana nitatoboa siri yako. We mchawi, umemua mume wako. Mtoto mdogo.
Wakati naua mume ulikuwepo?
Hii nyumba ya urithi tu, tena umemuua mume wako ili urithi mali hapa. Nilikuwa nakufichia siri, nitakutangaza. Nilikuwa msibani tena mimi ndo niloshona sanda. Alivaa 16 kwa 13 urefu. Mwangalie mijicho, mtoto mdogo mchawi, mwangalie. Mimi ndo nilichana shanda.
Msibani. Lo. Baba, naomba uondoke hapa kwangu.
Hapa najua wenyewe umemuua mume wako, mtoto wenyewe mshirikina. Ipo siku sisi tutakutana, sisi sio milima, tutakutana na tutaoneshana.
Wakati na mume wangu ulikuwepo, mwangalie kofia kaka ndala chungwa, hem tokea hapa mie. Usitilie kiwingu. Lo. Kanzu chafu.
Kwamba sasa hivi ile Kange amenielewa na mimi sasa hivi kinda ponda kwenye dili zenu mimi nipo. Sasa hapo tunaonyesha na umwamba kwamba mimi ile.
Wasikia mtoto wa muuza miogo. Hizi kazi za kutoa roho usichukulie poa. Sio kama unamfungia mtu miogo mitano, miogo miwili, unamtilia kachumbari, tomato, unatia chumvi kidogo. Huku kufa chapu tu. Yaani kumuona Mungu kitu cha kawaida kwenye hizi kazi. Sasa usije ukaja huku ukajua lele mama, usije ukamtafuta mama yako huku kwenye hizi issue, shauri yako.
Yaani usinichukulie kasanga kimtindo wako, yaani usinichukulie ile baridi ukanichukulia poa kama unavyofikiria. Ni mwenyewe muuni kinda ponda, yani freshi. Utaona mimi nakuonyesha show mwanangu kama hoja sanda. Vipi?
Shauri yako. Sasa ingia moja kwa moja miguu miwili, ujue utatoka huku atoki mtu salama. Kama 4 5 kama 32 tutajua na kwenye kazi. Yaani huko damu yako kuiona kitu cha kawaida. Yaani kwenye hizi issue hizi ukiona damu inachilizika tu unachukua na amba kidogo na angaa damu yako kama ina sukari au ina chumvi, kitu cha kawaida. Sasa wewe njoo kwenye madili afu uone mchuzi unauona kabisa.
Mimi sio 45 wala 32, mimi nimepitiliza huko kote kwenye 45 mpaka 32.
Oa vipi wagwani?
Oya oya.
Ile ile.
Mtaalamu Kange.
Tinta tunajua zile.
Yes. Kaka mkubwa.
Oya.
Nyama ni mwingi. Nipo nampangilia misondo mwanao, namwambia hapa, namwambia sasa hivi sasa kwenye mjengo nipo sehemu yote kinda ponda, mimi naingia kokote. Nataka nimuonyeshe kwamba mimi mwenyewe jeshi. Nachukulia tozi wewe vipi wewe bwana wetu?
Ya, kwa unataka kazi au sio? Isiwe media mwanangu, biashara matangazo mboi.